Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Makinika nami hadi tamati. Na leo jikoni tutaenda kufanya video tofauti baina ya Hadija's Kitchen na Terry's Kitchen. Mimi nimefanya kabeji ya nyama na Terry's Kitchen amefanya cabbage bila nyama. Nitaweka link yake kwenye description, natumai mtaenda na mtaona na mtapenda. Na mahitaji yetu leo tunahitaji tomato tatu, vitunguu viwili, lemon moja si lazima, 1 tablespoon tomato paste, 1 teaspoon salt, 2 carrots, 1 tablespoon garlic. Natumai umeelewa, na hii imebidi niandike kwa sababu ya wanaonifuatilia sana hawaelewi Kiswahili. Na hapa tuko na cabbage, nimetumia moja la kiasi. Mafuta tutaweka vijiko 4, na kama haupendi mafuta mingi utaweka vitatu ama viwili. Na pia ndimu si lazima uweke kama haupendi. Mafuta yako akishapata, weka vitunguu vyako. Hakikisha moto ni wa kiasi. Koroga koroga vizuri. Ukianza kuona vinabadilika rangi, hapo usiachilie mkono, na pia inategemea unapenda rangi gani, lakini usiviwache vikaungua. Vikiungua kabeji yetu haitakuwa na muonekano mzuri. Na pia carrot si lazima kama haupendi ama kama hauna carrots, si lazima. Na nyama zako hakikisha mwanzo unazichemsha ziive vizuri, ndio uendelee na recipe hii. Weka kitunguu saumu chako sasa, koroga vizuri. Hakikisha unakoroga kwa sababu kitunguu saumu hakichelewi kushika. Koroga koroga, ukiona imeanza kubadilika rangi, hapo sasa unaweza kuweka karoti zako. Nimesema karoti sio lazima, kama haupendi ama kama hauna si lazima, ni katika mapambo tu. Na pia mimi huwa napenda carrots, I hope hamjasahau. Weka tomato zako. Tomato unaweza kuzigrate pia, mimi nimezikatakata hivyo tu. Chumvi weka, vipimo ama mahitaji yote nimeandika pale awali, kwa hivyo utayaangalia kwa uzuri na kwa makini. Sasa weka nyama zako. Mimi hupendelea sana kufanya hivi kwa sababu ukiwa unatokosa nyama zako na tomato na kitunguu, yani huo mchanganyiko ulivyo, huwa nyama pia zinapata ladha nzuri, zinashika vizuri. Natumai mnanielewa. Nyama zangu hapo ziliiva vizuri sana. Hapo utafinika kiasi, utaacha hadi uone tomato zako ziko tayari tayari kama hivyo. Weka tomato paste yako, na si lazima kama haupendi.
Changanya vizuri. Ukiona tomato zako zimevurunyika vizuri, sasa weka kabeji yako, uichanganye vizuri, ichanganyikane. Hapo weka ile limau yako ama ndimu yako kama unapenda, kama haupendi si lazima. Unaifinika kiasi alafu unafungua. Hakikisha moto wako pia ni wa kiasi ili isishike. Hiyo ni Royco na nimetumia maji ya supu yangu, ile supu niliyochemshia nyama, alafu nimewekea Royco kiasi. Maji utakisia tu kiasi, usiweke mingi sana. Mimi nimeweka hivyo kwa sababu ya mtoto wangu anapenda supu supu, kwa hivyo kama haupendi supu haina neno, si lazima uweke maji, unaweza kuweka Royco cubes. Kama mnavyoona hapo iko kavu vizuri. Hiyo ni dalili ya kuwa imeiva. Cabbage haifai kuiva sana, kwa hivyo natumai mmenielewa na mtaijaribu recipe yangu. Cabbage yetu iko tayari. Mimi nitaila kwa ugali. Msisahau pia kumfollow Terry's Kitchen. I hope muta subscribe na muta like video yake pia. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.